Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Steven Nyota. Niko nao neno ambalo Mungu ametia ndani yangu ili kwamba nipate kufundisha, lakini kabla ya yote ningependa tusome maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Nataka tusome. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Mstari wa pili. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mstari wa 3. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Mstari wa 4. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana, wakasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Mstari wa 6. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Mstari wa 8. Akamsifu akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Mstari wa 8 ambao ndio wa mwisho. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio nitakuwa nafundisha neno siku ya leo, na ningependa unisikilize kwa makini sana. Ule mstari wa kwanza nataka tuanzie pale. Maandiko yanasema ya kwamba basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa 9 kusali, saa ya kusali saa 9. Number 1, Petro na Yohana walikuwa na kawaida ya kwenda kuomba kwa masaa fulani. Na kama Mkristo inakuanga ni vizuri upange ratiba yako ya kuwa unamtafuta Mungu kwa njia ya maombi. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba imetupasa kuomba siku zote. Lazima ukuwe unapanga ratiba, unasema ya kwamba huu ndio wakati ambao nitaenda kuweka uhusiano wangu na Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko yanasema ya kwamba na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitao Mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, maandiko yanasema ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye yule mtu kila siku watu wa kwake ama watu ambao alikuwa na ukoo nao walikuwa wanamchukua yule kiwete wanampeleka kwenye mlango wa hekalu ambao ulikuwa unaitwa Mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna jambo ambalo unajifundisha hapa kwamba yule kipofu ama yule kiwete alizaliwa akiwa kiwete tangu tumboni. Kuna watu kwa sababu ya ile hali ambao wameipata kwenye maisha yao, kwenye familia yao, kwenye ukoo wao, kwenye nchi ambao unaishi, ya kwamba umejipata ukiwa maskini na watu wa kwenu maskini, umejipata ukiwa tasa, umejipata ukiwa kuna hali fulani ambao ulijipata nao, umeizoea ile hali na utaki mabadiliko, ama auoni kama Mungu anaweza akabadilisha ile hali. Wakati ule Mungu anasema ya kwamba yote yanawezekana kwake. Maandiko yanasema ya kwamba kilicho na mwanzo kiko na mwisho. Kuna watu kwa sababu ya yale mambo ambao wanawazingira na wakiangalia wanaona familia ya kwao wako hivyo hivyo, kwa sababu ni kawaida, kwa sababu unaona kwamba ni kawaida, umezoea kabisa, ukaona kwamba Mungu hawezi akabadilisha ile hali, kwa sababu yule kipofu alizaliwa, yule kiwete alizaliwa akiwa kiwete toka tumboni mwa mama yake. Maandiko yanasema ya kwamba akajua wewe yeye ni kiwete na ako hivyo. Sasa maandiko yanasema walikuwa wanambeba kila siku, wanampeleka hekaluni, wanampeleka kwenye mbele ya mlango uitao Mzuri, ambao ni mlango wa hekalu. Kwa hivyo jambo la kwanza, watu wa familia walikuwa wanambeba yule kiwete, wanampeleka karibu na msaada, maana maandiko yanasema kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Kwa hivyo yule kipofu alikuwa anaweza akapona, lakini kwa sababu ya kuangalia ule mlango wa hekalu kama mlango wa kawaida, pamoja na kuwa kuna watu walikuwa wanaingia ndani ya ile hekalu Wanatoka wakiwa na msaada, wakiwa wamepona, wakiwa kiwete wanatoka wakiwa wamesaidika. Lakini yule kiwete kwa sababu ya kuzoea ile hali yake, kwa sababu ya kuamini kwamba ile hali alizaliwa akiwa nao na ni sehemu ya maisha yake, akaizoea. Unaweza kwenye maisha yako ukakaa karibu na msaada, lakini usisaidike. Kufanya kazi kwenye kiwanda cha sabuni haimaanishi kwamba utakuwa msafi. Lazima uchukue kipande kile cha sabuni uoge ndio ukuwe msafi. Yule kiwete alikuwa anakaa karibu na kanisa, mahali ambapo kuna msaada, lakini yule kiwete hakuwa anaona msaada. Kuna wakati mwingine shetani anaweza akafunika macho yako. Mtu ameletwa ambaye anaweza akakusaidia mkafanya biashara, mtu ambaye ako na idea za biashara, mtu ambaye ni tajiri anaweza akakupea kazi, lakini kwa sababu umezoea hali yako ya umaskini, kwa sababu umejipuuza ukaona kwamba hali yako iwezi ikabadilika, ukabakia kuwa mtu wa kawaida. Yule kiwete Mungu alimleta karibu na msaada. Watu wako walitumiwa na Mungu kumleta karibu na msaada, lakini yule kiwete hakujua kama msaada wake tayari uko karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna story moja ambayo nataka nikusimulie. Kuna story ambayo nilisikia kijana mmoja akisimulia, na sio story nilifundisha kitu ambao na wewe nataka nikusimulie ndio uelewe. Kuna tajiri mmoja ambaye alikuwa amejenga chumba chake karibu na maskini wengi sana, na yule tajiri aliifenzi nyumba yake vizuri, lakini alipokuwa anatoka akiwaangalia wale maskini wanakula kwa tabu, wanaishi maisha ya tabu, mavazi ndio hayo hayo, alikuwa hicho kitu kilikuwa kinamuumiza sana, maana wamemzunguka wale maskini. Sasa siku moja akaamua wacha anunue chakula ndio surprise hao maskini, awapee chakula. Akanunua chakula cha bei ghali sana, akawapea wale maskini. Siku ambayo ilikuwa inafuata, kwenye zile pipa ambazo zimewekwa kwenye zile majarala mahali kwa kutupa takataka, alipata chakula chote kimetupwa kule. Akamfuata maskini mmoja akamuuliza, kwa nini mlitupa chakula wakati ule mimi niliwabaia chakula? Wale maskini wakawambia, wewe ni mtu ambaye ulikuwa unatubaia chakula ili sacrifice. Yule tajiri akaenda kwa nyumba. Hilo jambo likamuumiza sana, lakini akawa amejifundisha jambo. Anasema ya kwamba unaweza ukataka kumsaidia mtu, lakini kama mindset ya mtu haijabadilika, kama akili ya mtu bado haijabadilika, yule mtu ataremain kuwa mtu wa kawaida. Unaweza ukawa uko na msaada wa mtu, unataka umfushe, lakini kama akili yake haijafuka, ujue kwamba yule mtu atabakia pale pale. Unaweza ukataka kumtoa mtu ushago umlete Nairobi, lakini kama akili huyu mtu haitahama itoke ushago ikuje Nairobi, ujue kwamba huyo mtu umemfanyia kazi bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunasema kwamba unaweza ukahamisha mtu ukampeleka ushago, lakini ile shamba lake ambalo liko kwenye akili yake huwezi ukaitoa akilini mwake. Sasa yule tajiri akajifundisha jambo moja, ili awabadilisha watu wawe matajiri na waanze kufanikiwa, lazima aanze kwanza na kubadilisha mindset ama akili zao, maana wamewabaia chakula kwa moyo mzuri tu, lakini kile chakula baadaye anakipata kimetupwa kwenye takataka. Akaamini kwamba watu hawabadiliki kwa sababu wamepewa pesa. Unaweza ukampea mtu milioni 1 ukamwambia baada ya miaka 10 nitakuja ndio niangalie kile ambacho umekifanyia ama umefanya kwa hizo pesa. Lakini baada ya hiyo miaka 10 kukuja, kama huyu mtu akili yake haijabadilika, kama hakuna mafundisho fulani amepata kwenye akili yake, yule mtu akabakia kuwa wa kawaida, kwa sababu pesa haibadilishi mtu, lakini unachofanya na hiyo pesa ndio huwa kinabadilisha mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri kubadilisha akili yako ili uone kile ambacho tayari Mungu amekileta karibu na wewe ili kikusaidie. Maana mara nyingine Mungu analeta msaada karibu na wewe, lakini unakosa kuelewa, unakosa kuona ule msaada, unakosa kuwa, kwa sababu ya akili zako inakuwa uwezi ukajua. Daudi anasema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Msaada wa yule kipofu ulikuwa ndani ya ile kanisa, ndani ya ile hekalu, lakini badala yaone msaada alikuwa anaona vile hekalu naweza likampea sadaka, likampea pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubadilika kwa akili ndio kitu cha kwanza ili ukapate majibu yako. Barikiwa sana, tupatane kwenye sehemu ambayo inafuata. Amen.